Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Edgar Kibwana, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo wa timu ya taifa Taifa Stars, lakini hongera kwa Serengeti Girls kuweza kufuzu hatua ya kushiriki mashindano ya kombe la dunia. Kwa mara ya kwanza tumekata tiketi ya kucheza mashindano ya kombe la dunia kupitia timu ya wanawake chini ya umri wa miaka 17. Rais mama yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kupitia mtandao wake wa Instagram aliwapongeza Serengeti Girls na kuwatia moyo. Hivi sasa tunavyozungumza wako bungeni kwa ajili ya viongozi wa nchi na wanasiasa kuwapa hamasa kuelekea katika mashindano hayo ambayo yatafanyika kule nchini India. Edgar Kibwana tuko naye, ataweza kugusia mawili matatu. Brother, mambo vipi?
Mambo endaje?
Kwema?
Kwema, za wewe?
Alhamdulillah. Naona Serengeti Girls wametoa kimasomaso bwana.
Kabisa, kongole sana kwao na ni jambo la kujivunia sana sana, kwa sababu katika nyakati ambazo michuano ya kombe la dunia imeanzishwa kwa maana ya wanaume hatujapata nafasi ya kwenda, lakini kwa upande wa ilipokuja swala soka la kina mama kwa mara ya kwanza historia ya nchi tunapeleka timu katika kombe la dunia. Of course kwa upande wa wenzetu walemavu wao wamefanikiwa pia kwa kiasi kikubwa sana, lakini katika utamaduni ambao tumeuzoea wa soka kwa maana ya wanaume, sasa hivi wanawake soka lao pia linakuwa kwa kasi. Lazima tuwapongeze hawa vijana, wamefanya mambo makubwa sana, na kama ingelikuwa serikali inawapendeza leo paswa kwa mapumziko leo, paswa kwa mapumziko kwa vijana kwenda kombe la dunia, paswa leo tu tumepumzika kwa sababu wametoa kimasomaso.
Lakini watu wanasema promo sio kubwa, kwa maana light ingekuwa ni Taifa Stars ndio wamekata tiketi ya kucheza kombe la dunia, na hisi nchi nzima ingesisimka.
Kabisa. Unachozungumza ni kweli na inatokana na mazoea, lakini pia namna ambavyo utamaduni wetu jinsi ulivyo. Ukiangalia sio tu kwa upande wa Tanzania, naamini hata ingekuwa kwa nchi nyingi ambazo zinakuwa kwa soka barani Afrika isingekuwa stori kubwa sana, kwa sababu bado soka la kina dada au kina mama linajipambanua kujitambulisha katika sura ya ulimwengu. Kwa hiyo safari ni ndefu sana kuweza watu kuamini kwamba nako huku mpira unachezwa tena kwa ukubwa sana, na wenzetu wamekwenda mbali katika uwekezaji katika soka la kina mama ama soka la kina dada. Kwa hiyo wanachosema ni kweli kwamba promo sio kubwa, inatokana na mazoea, lakini wakati mwingine ukiangalia vyombo vingi vya habari sasa hivi vipo kwenye biashara zaidi, trend ya story ipi inauza ndio ambayo wataenda nayo, lakini hii ilipaswa kuwa moja kati ya ajenda kubwa ya kitaifa na vyombo vingi vya habari kuikava katika ukubwa wake. Yani leo hii front pages za magazeti, story ya timu ya vijana ya wasichana kwenda kombe la dunia ndio ilibidi iwe kichwa cha habari kikubwa mno kuliko story nyingine yoyote, kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi tunakwenda katika kombe la dunia.
Taifa Stars wao watashuka dimbani siku ya Jumatano kuwavaa ama kuvaa na Algeria. Mchezo wa kwanza tukiwa Benin dhidi ya Niger tulienda sare. Wenzetu wakiwa katika uwanja wao nyumbani walishinda goli 2 dhidi ya Uganda. Unaenda kuona ni mchezo wa aina gani kati ya Taifa Stars dhidi ya Algeria?
Ni mechi nzuri sana. Tena wananikumbusha trend ya Simba. Unajua Simba kwenye makundi walianza mechi yao ya kwanza na Niger ugenini wakatoka sare. Stars mechi yao ya kwanza, nazungumzia Gendarmerie ya Niger. Stars mechi yao ya kwanza wameenda kucheza Niger. Lakini bahati nzuri wao wanacheza Cotonou ambao ndo wanatumia Niger kama uwanja wao nyumbani, kwa maana kule Benin. Kwa hiyo kuna kama mfanano fulani hivi wa Simba na Taifa Stars. Zaidi tuone namna gani wakati mwingine kwenda na trend ya mazingira jinsi yalivyo. Sare ya goli 1-1 ugenini ni jambo kubwa sana, kwa sababu ni mwendelezo wa hatua kwenda kufanya ama kucheza michezo iliyobakia ya hatua ya makundi. Jumatano tuna mechi ngumu sana dhidi ya Algeria. Algeria ambayo kwa wale ambao tumepata bahati ya kuangalia mechi yao dhidi ya Uganda ina mabadiliko makubwa kidogo ya wachezaji wapya ambao wameitwa katika timu ya taifa ya Algeria. Kwa hiyo tunakutana na timu ambayo baadhi ya wachezaji ambao wameitwa wana njaa. Umeona bwana, nao wanataka waonyeshe kwamba wanastahili kucheza timu ya taifa ya Algeria dhidi ya wachezaji wetu ambao wengi wao sio wageni sana na hii michezo yenye ushindani mkubwa sana, lakini ili tutoboe kwa maana ya kwenda AFCON tuhakikishe michezo ya nyumbani tupata matokeo ya ushindi, kwa maana tupate alama 9 hapa, tuangalie namna gani ambavyo michezo mingine ya ugenini tunaweza tukapata pia matokeo iwe ya sare sana sana, hata tukipoteza, lakini tuna alama 9 hapa nyumbani.
Hatuna historia nzuri na Algeria. Inaweza kuwa ni kikwazo cha sisi kuzidi kutengeneza pressure kwa wachezaji kuelekea katika mchezo huu.
Lakini kila jambo lina mwanzo na mwisho wake. Ni kweli hatuna historia nzuri na wao, lakini ukiangalia siku hizi mpira umekuwa sana. Timu nyingi zinajipambanua kwenye kuwekeza kwa maana ya kwenye miundombinu na namna ambavyo inafanya recruitment ya wachezaji. Kwa hiyo ile hofu ya kwamba hatuna matokeo mazuri na wao ikiondoka kwa wachezaji wetu, bado naamini Mwalimu Kim ni moja kati ya walimu ambao ni wazuri sana kwenye kuendea mchezo dhidi ya timu yoyote pinzani. Why? Kwa sababu ni mbobevu kwenye mbinu, kwenye masuala ya kiufundi, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo pia vinanihamasisha kwamba tunaweza tukafanya vizuri, amejua kuwatumia wachezaji ambao anawaita. Anajua nani nikimuita anaweza akanipa nini. Kuna watu walikuwa wameongea sana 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 Himid Mao aitwi sijui nini na nini na nini, lakini kila mwalimu wakati mwingine tuheshimu taaluma yake, kwa sababu alijua kuna wakati atamuita Himidi na amemuita. Tumeona mechi dhidi ya Niger, lakini bado ukiangalia matumizi ya kina Novatus, George Mpole ambaye amekuwa katika wakati mzuri sana kwa hivi sasa, kina Simon Msuva wazoefu, wakina Mbwana Samatta. Naamini Jumatano ni mwalimu jinsi gani atafanya game plan nzuri ya kuendea huo mchezo, tunaweza kupata ushindi dhidi ya Algeria.
Umemzungumzia Simon Msuva. Katika mechi ya jana na mechi ya juu dhidi ya Niger kulikuwa na maneno mengi, watu wakasema unamhitaji mchezaji ambaye ana timu sio na nini, sio wa Tanzania tena. Ni sahihi alichokifanya kocha?
Ni sahihi kwa sababu amekuwa ni sehemu ya timu na kutokuwa na timu haimaanishi kwamba utashindwa kucheza. Msuva pamoja na kwamba hana timu kama ambavyo inasemwa na wengi, lakini nakumbuka mwalimu huyu huyu Kim katika interview yake moja alikuwa anaita kikosi cha timu ya taifa, anasema moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akimuencourage sana Msuva ni kupata timu haraka, kwa sababu timu ya taifa hamna mtu ambaye anaimiliki, ni mwalimu kuangalia performance ya timu. Lakini bado unaweza kaona pamoja na kwamba amepitia misukosuko hivi karibuni, lakini miongoni mwa wachezaji ambao sio tu kwa maana ya uchezaji ndani ya uwanja, lakini kwa sehemu ya hamasa ya timu, na amekuwa kwenye mipango ya mwalimu ya muda mrefu, naamini bado ana kitu cha kuofa kwa kuangalia uzoefu wake na aina ya michezo ambayo tunaenda kukutana nayo.
Tumeona Samatta, watu wengi wameendelea kujaji kiwango chake kimataifa na kwenye klabu yake. Na kama imekuwa ni utamaduni ama desturi, mara nyingi mastaa wanapokuja kwenye timu ya taifa hawachezi kwenye viwango vya 100% tofauti na mastaa wa Ulaya. Hii inatokana na nini?
Naamini ni tofauti na wewe kwamba hawachezi kwenye viwango vya 100%. Unajua Samatta wa Royal Antwerp Ubelgiji ni Samatta Taifa Stars, kuna tofauti. Why? Kwa sababu ana aina ya wachezaji ambao anacheza nao kule, huku anakuja pia ana aina ya wachezaji ambao anacheza nao. Mimi naamini anajituma. Anajituma kwa sababu ukiwaangalia ni moja kati ya wachezaji ambao wako very proud kuitumikia timu yake ya taifa, na amekuwa hivyo katika namna nzuri tofauti tofauti ya kusema kwamba akija ama akiitwa timu ya taifa basi atoe kile ambacho alikuwa nacho. Tunatofautiana mitazamo. Unajua mtu ajitoe sio atoke damu, hata sielewi. Yaani mtu ajitoe kwa namna gani? Kwa sababu anapokuja huku timu ya taifa anakuja kukutana na pattern tofauti, na wakati mwingine mpira miguu ni mchezo wa majukumu, kwamba jukumu analopewa na mwalimu ndio hilo ambalo anapaswa kulitimiza. Sasa why mwalimu aendelee kumwamini? Kwa sababu mwalimu alikuwa na option ya kuweza kumwacha akaita mchezaji mwingine, lakini anamuita kwa sababu anaamini sio tu kucheza ndani ya uwanja, lakini uzoefu wake ni moja kati ya watu ambao tunahitaji sana, kwa maana kuna vijana wengine wadogo ambao wanaitwa, basi wanapocheza na mtu kama Samatta inakuwa ni hali ya kujivunia kwao kwamba na wao wamepata mafanikio ya kucheza na watu ambao wamekwisha fanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi naona bado mchango wake uko pale pale. Of course nguvu yake inaisha kwa sababu amecheza muda mrefu sana. Kwa hiyo na sisi ni jukumu letu kuanza kuwatengeneza kina Samatta wengine, hasa katika club level. Tuna changamoto kubwa sana ya kutengeneza vijana wakaja kufanya vizuri kwa sababu ya mifumo yetu, na mbaya zaidi ni kwamba kwenye timu za vijana hazipewi kipaumbele. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Yaani tuna wachezaji wengi lakini platform ya kuonekana imekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini inshallah kwa sababu tunaona kuna mwanga, naamini ipo siku tutaweza tukasawazisha ya mambo ambayo yanatokea hivi sasa, tukawa na timu kubwa kabisa na nzuri za vijana, wachezaji wazuri.
Wakati Taifa Stars wanacheza, kuna sehemu nilikuwa natazama mechi.